Afisa wa polisi apigwa risasi na mshukiwa ambaye ni mwendeshaji bodaboda mjini Thika, maeneo ya Crefas.
Walikuwa na damana kutoka saidi ile ingine juu. Sasa wakati wamefika hapa ndipo sasa jamaa amejaribu kung'ang'ana naye ili sasa wakaluka saidi ile ingine karibu na ile church ya PCA. Sasa kitabu wafike pale, huyu jamaa amewezwa kidogo, sasa akalazwa chini. Sasa naye jamaa akaamuka akatoa bunduki ili sasa akashuti askari moja. Sasa ofisa wenye walikuwa naye akijaribu kung'ang'ana naye sasa akatoroka kidogo juu sasa huyu jamaa ni kama amewaweza. Jamaa akona nguvu. Sasa akashoot na huyo mwingine akajaribu kumshuti huyo ofisa akahepa kidogo, akainama kidogo. Sasa hiyo risasi ikaweza kupenya ikapotea kidogo. Sasa kuamuka tena wakaanza sasa makibishano ya shoot futa ni kufute. Kwa vile kitu ningetaka kusema, sisi hatukuna kitu tungeweza kusaidia juu sasa kama sisi abiria wenye tumekuwa hapa kwa barabara, wakati tumeona hiyo kitu ikiendelea ungeweza kukaribia. Kwa ile kitu tumefanya sisi ni kuokoa uhai wa ofisa.
Ilikuwa watu watatu. Venye wamekuja wakinegotiate wakavuka hadi hapa kwa mananasi hapa kando. Si hatukuwa tunajua ni nini inaendelea. Huyo kaskari ameshutiwa alikuwa anataka kusoma kodi ya pikipiki. Venye huyo jamaa mwenye amemshuti huyo mwizi ni kama ameona pikipiki yake ina kodi akatense. Wakavurutana wakienda wakiongea. Kwa hiyo harakati ya kuongea akanyang'anya huyo askari pisto yake, akampiga hapa ya kifua ikatokea kwa mgongo, akalala hapo chini kwa nyasi. Huyo jamaa amenyang'anywa alikuwa ameacha pikipiki yake hapa across kwa barabara. Venye ameiacha akakimbia akavuka lami. Sasa mimi sikuona hapo pengine. Jambo venye kuvuka kwa lami, wenye walikuwa the other side across, akaenda akasimamisha hiyo pikipiki ilikuwa imebeba abiria. Akamwambia ashuke ama amshoot. Akachukua hiyo pikipiki akaingia mahali pengine kunaitwa section 9. Hapo ndipo ameacha pikipiki yake na magazine, akabebwa na ingine akarushwa Quickmart akatoroka.
Mimi nilipatwa na mkasa wa kuhijakiwa na mtu alikuwa na bunduki nikiwa na customer na akatusikisha kwa pikipiki, akatuambia tushuke, tukashuka, akatuonyesha bunduki hapo, akapotea na pikipiki. Kibahati nikapigia wenzangu wakaifuata, na yeye vile alikimbizwa kuna mahali alienda akaiacha kwa hii estate ya section 9, na sijaipata ikiwa imeharibiwa mahali popote, kwa sababu aliacha na akakimbia. Alituambia shukeni kwa pikipiki ama niwapige risasi, na akatuonyesha bunduki. Customer akashuka wa kwanza, na mimi nikishuka alikuwa tayari ameshika pikipiki na akatuonyesha bunduki. Si kwa tukakimbia, tukaondoka, akaguza pikipiki akaenda.
Mbaika, CCIO Thika West. Kitu kama saa 10:30 hivi tulipata information ya kwamba kuna askari wetu wakiwa patrol wakapatana na pikipiki yenye ilikuwa imejificha namba, na wakati walikuwa wanaulizia the rider kwa nini ameficha namba, akakimbia. Ndio akakimbizana na yeye around some meters. Wakati anajipretend ana kneel down, ndio akatoa pistol akapiga askari yetu, na askari yetu pia wakakimbizana na yeye na wakumpata. Tulifuata venye alienda, tukakuta ameangusha magazine chini ikiwa na risasi, na akainjaki pikipiki ya rider mwingine motorbike, akaenda akakimbia nayo, akaenda akaitupa mahali, lakini tumerecover na akapotea. Askari alikimbizwa hospitali, sijafika kumuona, nitaenda kumuona venye anaendelea.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.